Baada ya kumwombea yale maumivu yote yameondoka.
Kwaje sasa? Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shida yako imeisha mami?
Imeisha.
Unatokea wapi?
Natokea Ibiwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mungu amekuponya.
Mungu ananiponya.
Patia Yesu makofi. Twende haraka haraka.
Huyu dada anasema amekuja leo akisumbuliwa na mguu wake, lakini pia na maumivu makali kwenye mbavu.
Ndio.
Baada tu ya kumwombea tayari Mungu amemfungua, amepona.
Patia Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani mami? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jessica, natokea Michese.
Unatokea Michese?
Ndio, nimesumbuliwa na miguu na sehemu ya mbavu kwa muda wa miaka 3, lakini leo nimepata uponyaji.
Kwa muda gani hiyo? Leo umepata uponyaji. Patia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Mguu upande kushoto ulikuwa unamsumbua, lakini baada ya kumwombea anasema amepokea uponyaji kabisa.
Ndio. Ndio nini leo umepona mguu?
Nimepona mguu wangu, umekuwa tu na kutembea tu.
Baba, mimi napatia Yesu makofi sana kabisa. Haleluya, imetosha.
Kuna bonge la muujiza kwa huyu dada hapa na mwili wake, lakini kuna nyama ambayo ilikuwa inatoka sehemu zake za siri.
Ndio.
Amekuja leo ukamwombea hapo
Kwaje ile nyama?
tangu alipojifungua, lakini leo ulivyomwombea hapo ukasema kwamba akajikague.
Tangu alipojifungua. Ehe.
Amekwenda kujikagua huko, amekuta ile hali haipo tena.
Watoto wa Mungu, mnaweza mkafikiria ni jambo dogo wakati na
Nyama hii ilitoka wakati nilivyojifungua.
Aha.
Nilivyojifungua nilikuwa na nikienda kuoga haitoki, nikienda kuoga haitoki, mpaka mwaka mzima na mwezi haijaweza kuondoka. Nilipokuja hapa leo mliponiombea imeondoka.
Amen.
Unasikiaje furaha baada ile nyama ambayo imekaa muda mrefu leo imetoweka? Unasikiaje furaha?
Nina